Hujambo, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Uko nami Peter Ino Studio, na tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Baadhi ya vituo vyetu vimeendelea kuripoti mvua kama vinavyoonekana katika ramani yetu, na picha za anga kwa wakati huu zinatuonyesha uwepo wa mawingu hususan katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, na hali hii pia inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Na kwa leo usiku ni matarajio yetu kuwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyobaki kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa ni makavu. Na kwa siku ya kesho katika pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mpendwa mtazamaji, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuongezeka hadi kufikia nyuzi joto 38 katika mji wa Moshi kwa siku ya kesho. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi, na upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Katika mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi virefu vya jua. Wakati katika mkoa wa Rukwa na Katavi kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na katika mkoa wa Morogoro, Dodoma pamoja na Singida kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki kwa siku ya kesho pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Mtwara kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati katika mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpendwa mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto barani Afrika kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 43 katika jiji la Khartoum kule nchini Sudan. Kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.